Israel imeandaa vikosi vya ardhini katika mpaka wa Gaza leo na kundi la Hamas limerusha maroketi kuelekea Israel wakati ambapo miito ya kimataifa ya amani inatolewa baada ya kuzuka kwa machafuko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika eneo hilo kwa miaka takriban 7. Jacob Safari ana mengi zaidi kuhusiana na mzozo huo unaotokota kati ya Israel na Palestina katika ripoti ifuatayo.
Roketi moja lililorushwa kutoka Palestina limeanguka katika jengo katika mji mkuu wa kibiashara wa Israel, Tel Aviv, na kulingana na polisi wa Israel watano wamejeruhiwa. Ving'ora vimesikika kote katika miji ya kusini mwa Israel na kuwapelekea maelfu kukimbia kuyanusuru maisha yao. Katika mashambulizi mapya leo, Israel imeharibu jengo moja la makazi katika mji wa Gaza. Mtu mmoja ameuawa na kombora la Israel kusini mwa Gaza. Mashambulizi ya Israel pia yameliangusha jengo la kituo cha televisheni cha Palestina Al-Aqsa kilichoanzishwa na Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema amezungumza na rais wa Palestina Mahmoud Abbas akitaka kusitishwa kwa mashambulizi hayo ya angani. Naye waziri wa Uingereza kuhusiana na masuala ya Mashariki ya Kati James Cleverly ametoa wito huo huo wa amani.
But Gaza is one of the most densely populated places on earth. The simple truth is that the only way
Gaza ni mojawapo ya maeneo yaliyo na watu wengi zaidi duniani. Ukweli ni kwamba njia ya pekee wanayoweza kupunguza vifo ni mashambulizi kusitishwa, na ndiyo maana tunataka Hamas iache kurusha roketi, na tunatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ili Israel nayo isifikirie kufanya mashambulizi ya kijeshi Gaza.
or they can minimize civilian casualties is for fighting to stop. So that's why we demand Hamas stop firing the rockets, and we are encouraging a de-escalation so that Israel does not feel the need to make military strikes into Gaza.
Wakati mashambulizi hayo ya angani yakiendelea, machafuko kati ya Waarabu na Waisraeli yameripotiwa ndani ya Israel. Usiku wa kuamkia leo, makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia kote Israel yameingia mitaani na kupambana na maafisa wa usalama wa Israel na Waisraeli wenye asili ya Kiarabu. Polisi inasema ilifahamishwa kuhusiana na machafuko katika miji kadhaa ikiwemo Lod, Acre na Haifa na kuthibitisha kuwakamata watu 374 muda mfupi baada ya saa 6 usiku. Televisheni ya Israel imeonyesha ukanda wa video ambapo kundi la Waisraeli limempiga mtu anayesemekana kwamba ni Mwarabu hadi akapoteza fahamu katika eneo la Bat Yam karibu na Tel Aviv. Hali ya dharura imetangazwa katika mji ulio na mchanganyiko wa Wayahudi na Waarabu wa Lod, ambapo sinagogi na mali zingine za Kiyahudi zimechomwa na raia mmoja wa Kiarabu kuuawa kwa kupigwa risasi. Israel imeandaa vikosi vya majeshi ya ardhini katika mpaka wa Gaza na kulingana na msemaji wa jeshi wako katika hatua za kuandaa operesheni za ardhini. Hatua hii inakumbusha yale yaliyofanyika katika vita vya Israel na Gaza mwaka 2014 na 2008 hadi 2009. Maafisa wa afya Gaza wanasema wanachunguza vifo vya watu kadhaa usiku wa kuamkia leo ambao wanasema huenda ikawa walivuta gesi ya sumu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, kule katika kanda ya maziwa makuu, rais wa Kongo Felix Tshisekedi ametangaza nia yake ya kuwania muhula wa pili ifikapo mwaka 2023. Akiwa ziarani mjini Lubumbashi ambako ni ngome ya mtangulizi wake Joseph Kabila, Tshisekedi amewakosoa vikali wapinzani wake na kuwaita wachawi na watu wenye nia mbaya na nchi. Zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Hiyo ni ziara ya kwanza ya Rais Felix Tshisekedi jimboni Katanga toka kuvunjika kwa muungano wake wa kisiasa na Joseph Kabila. Akiwahutubia hadharani wakazi wa mji huo, Tshisekedi ameweka wazi nia yake ya kuwania muhula mwingine wa rais.
Na mikolo mizali koya, bokoyoka programme oyo naza
Nitawaletea mradi mpya utakaochangia maendeleo ya Kongo. Mtaona jinsi itakavyobadili hii Kongo hadi tufikie uchaguzi wa mwaka 2023. Nitarejea tena hapa kwenu ili kuomba mnipigie kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2023.
d'ici ba élection ya 2023.
Rais Tshisekedi amewaomba raia wa jimbo hilo la Katanga kuunga mkono juhudi zake za kuleta amani huko Kivu ya Kaskazini na Ituri, huku akiwakosoa vikali wapinzani wake. Tshisekedi amesema wale wote wanaopinga hatua yake ya kutangaza hali ya dharura huko mashariki mwa Kongo kuwa ni wachawi na wasioipenda Kongo. Upinzani umelaumu matamshi hayo ya Rais Tshisekedi na kusema amekuwa akiongoza nchi kwa vitisho. Ferdinand Kambere ni naibu katibu mtendaji wa chama cha PPRD cha rais wa zamani Joseph Kabila.
Kama unakuwa mpinzani wake kwa mawazo au kwa mafikiri, inakuwa unakuwa sasa mchawi, unakuwa mlozi.
Gisi hii tulifata huko Lubumbashi, anasema sasa sijui kama nchi yetu inaingia ndani ya heka heka mbaya kabisa. Demokrasia ambayo tuliwazia itakuwa ya muhimu ya sasa leo inakuwa ni poto poto kabisa,
Ferdinand Kambere amesema Rais Tshisekedi hana nia ya kuitisha uchaguzi ifikapo mwaka 2023 kwa sababu hakuna ishara yoyote ya mageuzi ya sheria ya uchaguzi.
kwani tumeona huku sasa kwenye chumba cha wanabunge inakuwa uzembe na uzembe, na hatuone kitu ambayo inaendeka, na inaonekana sasa hii kutangaza yake inakuwa tu ni propaganda za bongo kufurahisha raia, paski amejua kama raia wote wamesema lazima uchaguzi utawepo, na ilikuwa kuzidia hii ambayo chama yake UDPS ilianza kutangaza kama 2023 uchaguzi haitakuwa, na raia hawako tayari kwa kusindikiza mtu ambaye anawaza 2023 hakutakuwa uchaguzi.
Bunge lilitakiwa kupitisha sheria mpya ya uchaguzi toka Septemba mwaka jana, lakini kufuatia tofauti za kisiasa mchakato huo uliahirishwa.
Ni Salehe Mwanamilongo huyo na siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu 9 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 3,000 wameathirika kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa nchini Kenya, mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa na kupotea, huku maeneo yaliyoathirika zaidi yakiwa magharibi mwa Kenya. Mwandishi wetu kutoka Kisumu, Musa Naviye, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la misaada la Msalaba Mwekundu, watu 9 katika maeneo mbalimbali nchini wamefariki, zaidi ya ekari 47,000 ya mashamba ya vyakula vilevile pia ikiathirika. Katika kaunti Kisumu, eneo la Nyando limeathirika pakubwa, zaidi ya wakazi 3,000 wakiachwa bila makao. Kaunti ya Migori watu zaidi ya 2,000 na mamia, ikiwa ni kwenye kaunti ya Homa Bay. Mafuriko haya yakihusishwa pakubwa na kurejea nyuma kwa ziwa Victoria na kufurika kwa mto Nyando baada ya mvua nyingi kunyesha.
Kuna maji popote, mali zetu kama mahindi tumepanda huko zote zimekufa.
Hata chakula sahii hakuna, watoto wako tu njaa. Sasa sijui serikali anaweza kufanyia nini ili tupate penye tunaweza enda. Hata chakula sahii hakuna.
Kila mwaka serikali nakuja, hakuna kitu tafanya. Sasa iko na tabu ya kuishi. Sasa hakuna nyumba, hakuna mashamba.
Hali hii imechangia shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi ya Nyamasao kufungwa, wakazi wakitafuta makazi mbadala katika maeneo ambayo pia ni ya shule, makanisa, hospitali, nyumba za kupanga na kuhifadhiwa na jamaa zao walio sehemu salama.
School compound is all covered with water. We cannot have any learning going on.
Eneo la shule limefurikwa na maji, haiwezekani shughuli za masomo kuendelea unavyoona.
As you can see, where will they, how will they get to the school compound?
Maana ni vipi wataingia shuleni au kufikia afisi?
How shall they access the office?
Kila kitu hadi vyoo havipo katika hali nzuri.
Everything, and even the latrines are not in good position either.
Kufikia sasa kaunti 14 zimeathirika na mafuriko haya, miongoni mwao Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Busia, Elgeyo Marakwet miongoni mwa kaunti zingine, huku idara ya utabiri wa hali ya anga nchini ikionya kuwa mvua zaidi itaendelea kushuhudiwa hadi mwishoni mwa juma hili, tayari hasara ikiwemo ya miundo misingi kama vile barabara inapozidi kushuhudiwa. Musa Naviye, DW, Kisumu.
Na miili kadha imekutwa imezikwa katika mchanga kwenye mto Ganges kaskazini mwa India siku chache baada ya miili ya watu wanaodaiwa kuambukizwa virusi vya korona kukutwa ikielea kwenye maji. Huku hayo yakijiri, Urusi imerekodi visa vya kwanza vya aina mpya ya kirusi cha COVID-19 kilichogundulika nchini India. Grace Kabogo anaangalia hali jumla ya maambukizi ya virusi hivyo kote ulimwenguni.
Vyombo vya habari vya India vimeripoti kuwa tangu wimbi la pili la COVID-19 lilipozuka na kusababisha ongezeko la vifo nchini humo, gharama za kuchoma maiti zimepanda. Inaelezwa kuwa hali hiyo inaweza kuwa inachangia kwa familia maskini ama kuzitupa maiti kwenye mto au kuzizika. Miili mingi iliyokuwa imefunikwa kitambaa ilikutwa jana imezikwa kwenye mto katika maeneo mawili ya wilaya ya Unnao iliyoko jimboni Uttar Pradesh. Mkuu wa wilaya ya Unnao, Ravindra Kumar, amesema moja ya maeneo ni sehemu kubwa ambako maiti zinachomwa na hapakuwa na uthibitisho kwamba miili hiyo ilikuwa ni ya wagonjwa wa COVID-19. Kumar amesema baadhi ya watu kwenye jimbo hilo hawachomi maiti bali wanazika kwenye mchanga katika mto. Amesema maiti kadhaa zimezikwa hivi karibuni na wanalichunguza tukio hilo. Takriban miili 100 ilisombwa na maji katika kingo za mto Ganges kwenye wilaya za karibu katika jimbo la Uttar Pradesh na Bihar mapema wiki hii. Katika wimbi la sasa la maambukizi, India inarekodi takriban visa 350,000 na vifo 4,000 kwa siku.
Ama kwa upande mwingine, majimbo mawili ya India yamesema yanapanga kuwapa wananchi wake dawa ya Ivermectin kuzuia kupata virusi vya korona licha ya shirika la afya duniani WHO kuionya India kuhusu kuchukua hatua hiyo. Majimbo ya Goa na Uttarakhand yanachukua hatua hizo kutokana na hospitali kufurika wagonjwa walioko katika hali mbaya. Wakati huo huo, Urusi imerekodi visa vya kwanza vya aina mpya ya kirusi cha COVID-19 kilichogundulika nchini India kwenye mkoa wa Ulyanovsk.